Sana KINGWENDU. Umeona huku msiba bwana nani kwenye mitandao na nini, eti kweli mzee Jengua amefariki? Mimi nikastuka nikasema, misiba hii ya wasanii ikitokeaga, sisi wasanii wakubwa kama sisi lazima kwanza tuanze kupata habari. Unaona bwana, alafu ndio inapagaa kwenye mitandao. Nikasema kwa kweli mimi sina uhakika na hicho. Kweli una habari kama amefariki? Hiyo ilikuwa Jumapili. Nikapotezea. Wakanipiga piga simu sana mpaka jioni ile. Jumatatu pia wakanipigia tena simu. Bwana KINGWENDU, mzee Jengua pole sana amefariki bwana na nini? Eti ni kweli? Wanabishana bishana mitaani. Nikasema kwa kweli
Ulifanya njia yoyote ya kufanya research kama ni kweli au sio kweli?
nikafanya research, nikampigia Bambo. Bambo akasema mimi sina taarifa. Nikaja nikampigia Lingo naye. Lingo akasema mimi kwa kweli nimeona kwa mitandao anasema sema, lakini nadhani sina taarifa maalum. Ila sasa jana Jumanne niko nyumbani. Lingo alikuwa na promise na mimi kukutana pamoja tupange mipango yetu. Unaona, alipokuja nyumbani pale, bahati nzuri anafika, tunasalimiana kidogo tu. Kuna mwandishi wa habari mmoja kwa jina kidogo nimemsahau, akanipigia simu akasema, bwana vipi, unamsimuliaje msiba mzee Jenguo? Na nikasema msiba mzee Jenguo Mzee Jenguo nasikia amefariki na nini. Nikamwambia mimi sina taarifa yoyote bwana. Baadaye ndo Lingo akadai akasema ni kweli Jenguo amefariki. Nikamwambia kweli eh. Yule baba dada akakata simu. Ndio nikaanza kumhoji Lingo, una uhakika gani kama kweli mzee Jenguo amefariki? Akasema Jenguo kweli amefariki leo asubuhi, jana hiyo Jumanne, amefariki leo asubuhi. Unaona bwana? Na mimi nimwapigia simu wasanii wake kule, amesema kweli mzee amefariki, alikuwa anaumwa, amefariki leo asubuhi. Ndio nikapata uhakika kupitia kwa Lingo kwamba mzee kweli amefariki nikiwa niko nyumbani.
Hivi mzee wangu, unahisi ni kwa nini kumekuwa na rumors tofauti tofauti kuhusiana na vifo vya wasanii? Sio mara moja hii kwa mzee Jengua, tumeona mara kadhaa. Kuna wasanii pia waliwahi kuumwa, taarifa zikaa zinazuka kwamba wamefariki na wakati bado hawajafariki, akiwemo mzee Majuto. Rumors za mzee Majuto kufariki zilianza kabla Mwenyezi Mungu hajachukua uhai wake. Hivi unahisi mitandao inaharibu sana au unahisi si Watanzania tuna matatizo gani?
Sio mitandao nahisi inaharibu, mitandao inaharibu, na sisi pia Watanzania pia tuna ile, unajua sasa hivi wamekosa watu kazi za kufanya, alafu vile vile ajira hakuna. Kwa hiyo watu wanajituma kutumia mitandao kwamba nikifanya hivi nitapata followers wengi sana na nitapata pesa. Unaona bwana? Kwa kweli si Majuto tu wala sijangu, hata mimi mwenyewe nimezushiwa amefariki dunia. Na nimewaka sana kwenye media eh.
Kweli? Pole sana.
Mimi baada ya kuonekana kimya, ndio watu wanakuangalia. Ukikuona uko kimya ndani ya mwaka hivi, wanazusha bwana KINGWENDU kafariki dunia kwa sababu hawakuoni. Umeona eh? Nimeshanizushia mara nyingi mno. Hata mzee Majuto kwa aliposema ulimshia kati anaumwa. Mimi siumwi wala nini, lakini wamenizushia hivyo hivyo kwamba KINGWENDU kafa, wanagombania msiba kule na ndugu na nini.
Tunagombania ile Prado.
Wacha bwana wewe.
Wanakuweka huko kabisa, wanakuzika.
Kwa kweli hii ni tabia wa Tanzania, ni tabia hii kwa kweli imekuja kutokana na sasa hivi ajira imekuwa ni mbaya sana, hakuna ajira. Kwa hiyo hii sio tabia nzuri kwa kweli. Hii ni mbaya sana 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 sana.
Sawa, wewe kama mzee wetu, lakini pia unaweza kuwa mlezi wetu kwa sababu umetuzidi umri sana. Watu wengi wanaofanya hivi vitu, of course umri wao, natumaini kabisa umri wao utakuwa katika rika zetu. Unapenda kushauri nini
Kwa kweli vijana watafute kazi za kufanya, wasizushie watu kufariki dunia. Na kwa nini sisi wasanii? Kwa nini wasizushie mtu mwingine raia wa kawaida?
ndugu zao?
Ndugu zao kwamba babangu kafa. Anaona kama hawezi akatrend kwenye mitandao. Lazima mzushie msanii mkubwa kama fulani KINGWENDU nani na nani, uongo, watu watastuka ghafla. Mimi babako simjui. Unasema babangu jamani, babangu amefariki jana na nini, babangu alikuwa tajiri. Nani sasa babako alikuwa tajiri? Hata ujiintroduce vipi? Watu hawakuelewi. Lakini kwa msanii haraka sana watu watashtuka. Hi, jamani jana tu mimi nimemwona hapa KINGWENDU tumesalimiana. Kafa lini huyu bwana? Unaona? Kwa hiyo hii tabia vijana waache mara moja, sio tabia nzuri. Leo wanatuchulia sisi tunakufa, lakini watafariki wao kabla ya kufa sisi. Ukweli nawaambia.
Bana, hivi ni kitu gani unakikumbuka kwa mzee Jengua wakati mnashoot movie yenu?
Kwa mzee Jengua kwanza nachokikumbuka ule mzee bwana huwa achagui sini. Mzee achagui sini. Wasanii wengine wanachagua sini. Bwana mimi sini siwezi bwana. Nipange mimi kama mjomba. Nipange labda mimi naenda chooni kujisaidia. Naona lakini Jengua sini yoyote utakayemwekea, yeye anaifanyia kazi vizuri na aitendea haki vizuri. Unaona bwana, ule mzee achaguagi sini. Kokote unapompanga ule mzee yuko vizuri kama unavyoniona mimi.
Bana, nakumbuka wakati mnashoot Kulikuwa na moment tofauti, kulikuwa na moment za kula, kulikuwa na moment za kuongea, kulikuwa na moment tofauti tofauti. Ni kitu gani ambacho unakikumbuka haswa?
Bwana, kati na shoot nakumbuka kuna nani, kuna kipande fulani yule mzee, kuna hiyo movie ambayo umeingia choo cha kike mzee sana mzee alikuwa anajifanya kama vile mtu wa Mombasa basha fulani hivi.
Ilikuwa hii sana hiyo.
Unaona bwana. Wakati mimi nasalimiana yule mzee amevaa msuli, akaniambia da, wewe kijana ni mrembo sana. Mimi nikastuka. Alivyoniangalia hivi ananishikashika, kijana ni mrembo sana, akamwambia mzee, mimi ni mwanamume, unavyoona msifia mimi ni mrembo. Hapana, usiogope. Wewe umri ulionao huwezi ukaogopa. Usiogope. Au sio bwana? Mbona unaenda unajisaidia vizuri chooni tu, unaogopa kitu gani bwana? Akamwambia mzee, hebu niache kwanza. Hicho sitasahau kwa sababu mzee yuko kwenye uhalisia zaidi. Umeona?
Alikuwa na karakta mbili, tumalize hapa nisikuchoshe mzee wangu.
Yeah.
Alikuwa na karakta mbili. Karakta ya kwanza ilikuwa ni uhusika wa hasira, mkorofi.
Yes.
Lakini karakta ya pili alikuwa anapenda sana kuigiza mchawi. Ni karakta gani ambayo utaikumbuka kutoka kwake na karakta gani ambayo unaipenda sana?
Karata naipenda sana na naikumbuka ya hasira, na ndio karata yake kubwa sana hata alipokuwa kule Kidedea. Naona hii karata ya hasira ndo naipenda mimi, na hiyo ndo karata kubwa sana kwake na ndio imemtoa katika sanaa kuliko hii ya uchawi. Uchawi wenyewe kina Bimwenda. Naona bwana, kina Bimwenda ndo karata yao kubwa sana, lakini mzee Jenguo karata yake ni ya hasira.
Sawa, kumekuwa na tabia za baadhi ya wasanii kutokuhudhuria kwenye misiba ya watu wengine. Tunawaambia nini mzee wangu?
Kwa kweli kutohudhuria kwenye misiba inategemea, kwa sababu sometimes sisi wasanii sometimes tuna mialiko mingi sana nje ya nchi ama nje hata ya Dar es Salaam, nazungumzia labda Mwanza, Songea, wapi. Unaona bwana, hii inategemea. Sometimes mtu msanii ameingia mikataba, yuko Mwanza mbali, Serengeti huko. Ameondoka jana. Jana ile kumbe mzee naye amefariki dunia, wanazika leo. Hawezi akafuta mkataba kule akageuza tena akarudi huku. Unaona, hata kama ni ndugu huwezi kuwahi kuzika. Sababu mwanzo unachukua karibu siku mbili ndio unaingia hapa.
Na unakuwa ushachukua chako
Mimi mwenyewe misiba mingi hata ndugu zangu nimechemka chemka, japo ndo wanasema kwamba bwana sio mzuri, sio mhudhuriaji wa misiba na nini. Wanazungumza sana na baadhi ya wasanii wengi kwa kweli sikuhudhuria kuwazikazika, kama hata mzee Majuto, mimi nilikuwa niko Serengeti kipindi kile, mamangu mdogo amezaliwa baba moja mama moja na mamangu. Umeona bwana? Pia nilishindwa kuja kumzika kutoka nilikuwa niko mbali sana. Lakini kwenye michango yote nilikuwa nahusishwa, bwana mzee mama anaumwa anatakiwa mchango wa operation, nilikuwa napigiwa simu na natoa michango kama kawaida. Hii bwana inatokana, inategemea. Mwingine ni huruka yake kutohudhuria misiba, na mwingine ndio hii changamoto labda amesafiri yuko mbali, kama sisi wasanii, hususani mimi. Mimi sana sana huwa nakuaga Mwanza, Arusha, wapi, na nikienda huko sio kama naenda leo kesho kutwa narudi. Huwa nakaa takribani wiki, miezi 8, miezi 4, miezi 6.
wiki
Imepungua sana miezi 6, miezi 4. Kwa sababu tunaenda kwenye msimu, kuna msimu wa mpunga, choroko, mahindi, viazi, pamba. Huwe misimu yote ambazo mumalize. Unaona, vijijini, polini ndio tunapiga show kule, sio town town tulizozoea. Unaona? Ni hivyo, wengine ni huruka kuto kuhudhuria misiba. Lakini wengine kama hivyo tuko busy na tuko mbali. Kama hivi Arusha sio mbali, unaweza ukageuka ukarudi ukazika. Unaona bwana?
pana ndege.
Unapanda hata ndege inatoka wewe ndege, maisha haya.
Shukrani.
Maisha hapa ni ndege, asante.
Shukrani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.